Kituo cha Msaada wa Sheria kwa Wanawake, yani WLAC, ni shirika ambalo kazi yake kubwa ni msaada wa sheria. Kwa hiyo tunatoa msaada wa sheria kwa wanawake, watoto na wakimbizi. Lakini huu msaada wa sheria umekuwa ni kitu ambacho tunakitoa kwa miaka mingi, na sasa hivi ni karibu tunafika miaka zaidi ya 25 tukitoa huduma hii. Lakini msaada wa sheria peke yake hautoshi. Kama unavyojua, kuna mambo mengi ambayo yanaendana na swala zima la msaada wa sheria. Kwa mfano, watu saa nyingine hawana hata elimu ya kujua masuala ya kisheria, na kama tunavyojua, usipojua sheria hakuna msamaha. Huwezi ukapelekwa mahakamani ukasema mimi sikujua kwamba hili ni kosa. Inabidi ufahamu sheria. Kwa hivyo basi, kwa kuliona hilo, tunatoa elimu kwa jamii kuhusiana na masuala mbalimbali, hasa tukieleza haki za wanawake, haki za watoto na haki za wakimbizi, lakini pia na haki za binadamu na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kama tunavyojua, masuala ya ukatili wa kijinsia ni masuala ya kimataifa na hata kitaifa. Na hata kwenye mkutano huu ambao tunashiriki wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani, pia ni mojawapo ya ajenda ambazo zinazungumzwa sana kwa wananchi, kubadilishana uzoefu na kupeana mikakati ya jinsi ambavyo tunaweza tukaondoa kabisa ukatili wa kijinsia na kuweza kuuzuia. Lakini pia tunafanya ushawishi na utetezi ili kuweza kuleta mabadiliko ya sera na sheria mbalimbali ambazo tutaweza kuwa nazo zenye mtazamo wa kijinsia. Na katika mkutano huu tumeona kwamba usawa wa kijinsia ni suala ambalo linazungumziwa sana. Tunataka tunapofika miaka 2030 tuwe tumeweza kufikia usawa wa 50 kwa 50 kwa nchi zote. Kwa hiyo suala hili pia sisi kama Kituo cha Msaada wa Sheria kwa Wanawake na Watoto tunaliangalia kufanya ushawishi na utetezi ili kuweza kubadilisha sheria na sera, hasa zile zinazokuwa za kibaguzi zinazobagua mwanamke na mtoto wa kike, ili mwisho wa siku tukawa na sera ambazo zinajali usawa wa kijinsia.
Aha. Sasa yaelekea mambo mnayofanya ni mengi na ni mapana, na umegusa makundi ya watu ambayo mnayamulika, hususan wanawake, watoto na wakimbizi. Labda tuanze katika hilo swala la wakimbizi. Mnatoa ndio msaada wa kisheria, lakini kwa wao wakimbizi mnawalenga hasa katika msaada upi?
Asante. Kwa upande wa wakimbizi, kwanza kabisa naomba tuelewe kwamba kwa nchi yetu ya Tanzania ni nchi ambayo ina sheria na sera zinazohusiana masuala ya wakimbizi. Na katika nchi yetu suala la wakimbizi, sisi bado tuna wakimbizi ambao wako kwenye kambi za wakimbizi. Kwenye nchi zingine wameendelea mpaka wana wakimbizi ambao wako kwenye miji, yani mijini unakutana nao wamechanganyika na watu wa kawaida. Lakini kwa nchi yetu ya Tanzania sisi bado tuna sheria na sera ambazo zinasema wawe kambini. Kwa hiyo mpaka sasa wakimbizi wako kwenye kambi za wakimbizi, na kambi ambazo sisi tunafanya nazo kazi ni kambi ambazo ziko mkoa wa Kigoma, yani kambi ya Nduta, Mtendeli na Nyarugusu, ambako kuna wakimbizi. Na kama tunavyojua wakimbizi wanavyokuja kwenye nchi yetu wanakuja hawafahamu sheria ambazo ziko, japokuwa kuna sheria ambazo tunasema kwamba ni sheria za kidunia, kwa mfano sheria za kimataifa, lakini pia katika nchi husika, kila nchi inakuwa ina sheria zake.
Za kimataifa.
Kama ambavyo nimezungumza kwamba si sheria yetu inawataka wakimbizi wakae kwenye kambi za wakimbizi, lakini pia kuna mipaka. Mkimbizi sio kwamba haruhusiwi kutoka nje ya kambi, nje ya kambi.
Ya kambi.
Anaruhusiwa kutoka nje ya kambi, lakini lazima atoke kwa utaratibu ambao unaelekezwa na sheria. Kwa sisi kama Kituo cha Msaada wa Sheria kwa Wanawake na Watoto tuko pale tunawasaidia kuweza kufanya huo utaratibu kwa kwenda katika idara inayohusika kambini. Kwanza kila kambi ina watu ambao wanaangalia zile kambi, lakini pia kuna wizara ya mambo ya ndani ambayo inahusika na masuala ya wakimbizi. Kwa hiyo tunaenda kule tunawaombea vile vibali kwa kueleza sababu za msingi ambazo zinawafanya watoke nje ya kambi, nje ya kambi. Inawezekana ikawa ni matibabu, inawezekana ikawa ni huduma yoyote ambayo mtu anahitaji kutoka. Kuna masuala mengi ambayo yanaweza kumfanya atoke. Kwa hiyo tunawasaidia kuweza kupata zile vibali vya kuweza kutoka ili watoke na waweze kurudi. Lakini sio hilo tu, tukumbuke kwamba wakimbizi pia ni sehemu ya jamii kama jamii zetu. Wanapokuwa kule kwenye kambi pia wanakuwa kwenye jamii, na katika jamii kuna matukio mengi pia ambayo yanahitaji masuala ya kisheria. Kwa mfano, wana masuala ya ndoa.
Mfano
Kule kuna watu wana ndoa, kwa hiyo kuna masuala ya ndoa kama tu huku kwa watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo kuna kesi nyingi tu za masuala ya ndoa. Unakuta kwamba labda hawataki kuishi pamoja, au mwanaume labda kule kuna utaratibu wa kupewa chakula, wanapewa kadi, na mara nyingi unakuta kwamba baba na mama wanaunganishwa, wanakuwa na kadi moja kwa ajili ya kuweza kuchukulia nini mgao wa chakula. Kwa hiyo unakuta kwamba sasa baba anachukua hapeleki nyumbani.
nyumbani.
Hapo sasa kunakuwa na shida. Kwa hiyo WLAC sasa tukishapata taarifa kama hiyo, tunawaita, tunawafanyia usuluhishi Na ikishindikana, basi tunaenda kufanya utaratibu wa kuweza kutenganisha zile kadi za mgao wa chakula ili mama abaki na kadi yake na baba abaki na kadi yake kwa mgao wake kulingana na yeye mwenyewe. Kwa hiyo mama unakuta kwamba atabaki na kadi ambayo labda ina mgao pia wa watoto, kwa sababu tunaamini kwamba mama ataweza pia kuangalia nani watoto. Kwa hiyo baba atapata mgao wake na mama atapata mgao wake na watoto wataendelea na familia. Lakini sio hayo tu, kuna masuala pia ya kesi za jinai kama tunavyojua, masuala haya ya ukatili wa kijinsia na ukatili dhidi ya watoto. Kuna masuala ya kesi za labda watoto vipigo, watoto wamepigwa, au saa nyingine hata kuna kesi za kubaka huwa zinatokea, japokuwa sio nyingi sana, lakini hizo zote pia WLAC tunakuwepo sasa kwa ajili ya kuweza kusaidia na kuhakikisha kwamba taratibu zote za kisheria zimefuatwa na sheria imeweza kuchukuliwa na kesi imeweza kupelekwa mahakamani na kuweza kushughulikiwa kulingana na sheria za nchi. Lakini pia tunatoa elimu kama nilivyotangulia kusema kwamba wanakuja hawafahamu sheria zetu.
Sheria za nchi hiyo.
Yes. Kwa hiyo tunawapa elimu ili waweze kuelimika na waweze kujua kukitokea labda swala kama hivyo la ndoa, swala la mirathi pia yanajitokeza hayo, kwa sababu na wao ni watu, unakuta baba labda amefariki, kwa hiyo baada ya kufariki kuna swala la mirathi, wajue wafanye nini. Na sheria nyingine hata pia wanapokuwa wametoka nje ya kambi, kama ametoka kwa kibali maalum anatakiwa afanye nini na arejee kwenye kambi ndani ya ule muda ambao amefanya nini, ameruhusiwa.
Ameruhusiwa.
Lakini si hili tu tunalifanya kwa wakimbizi, tunalifanya pia hata kwa jamii inayozunguka wakimbizi, kwa sababu jamii inayozunguka wakimbizi pia inakaa na wale watu, wanatakiwa wajue sheria zinazohusiana na wakimbizi zinasemaje. Kama tunavyojua, kwa mfano kuna Warundi wanaonekana kwamba wana nguvu sana. Kwa hiyo mara nyingi saa nyingine wananchi wanaozunguka vijiji vinavyozunguka wanaweza kuwachukua na kuwapa kazi kwa kutokujua ni kinyume na sheria.
Wakati ni kinyume na sheria.
Kwa hiyo sisi sasa tunatoa elimu kwamba hivyo vitu visifanyike kwa sababu ni kinyume na utaratibu. Sisi katika nchi yetu hatuna wakimbizi ambao wanachangamana na raia kwenye jamii kwa kawaida, na wakimbizi sisi kwa sababu wanakuwa kambini hawaruhusiwi pia kufanya kazi au kutoka nje ya kambi bila kuwa na kibali maalum. Kwa hiyo tunawaelimisha na kuwasaidia jinsi ambavyo wanaweza wakaishi na wakimbizi wakati maisha yote yanaendelea, na hata ikitokea wamemwona mkimbizi wachukue hatua zipi ili kuweza kumsaidia.
Aha.